Sheria namba 5 ya vyama vingi ya 1992 ilikataza vyombo vyetu vya ulinzi kujihusisha na mambo ya siasa. Na bahati mfumo wetu wa siasa utasikia kuna naibu katibu mkuu Zanzibar, kuna naibu katibu mkuu bara, yanatokea katika chama cha CCM, chama cha CUF. Lakini bahati nzuri nchi hii hatujasikia kwamba kuna CDF wawili au naibu CDF ni mmoja, na vile vile IGP ni mmoja. Ujio wa rais wa Mozambiki hapa ulikuza mahusiano, alisisitiza kuuza mahusiano ya kibiashara na ya kinchi, na tunaelewa kwamba kuna mahusiano ya muda mrefu, na vile vile tunaelewa kwamba kuna mahusiano ya Frelimo na CCM. Swala langu liko hapa. Hivi sasa kuna taarifa vyombo vya usalama vinajihusisha na uandikishaji wa Zani ID kule Zanzibar katika kambi za Chukwani na zile za misaili Masingini. Na pia huko nyuma ulishalalamikiwa ndani ya bunge hili kwamba kuna watu wa kigeni wanapiga kura Tanzania. Je, uhusiano huu ambao umekuzwa na Rais wa Mozambiki kalihutubia taifa kupitia bunge, serikali itafanya mipango gani ya kuhakikisha raia wa kigeni wa Tanzania hawatopiga kura Mozambiki, lakini na Mozambiki waliokupiga hapa hapa hawatapiga kura katika uchaguzi mkuu ujao wa Tanzania, kama ambavyo imelalamikiwa hapa bungeni na mimi mwenyewe na Mheshimiwa Genzabuke katika bunge lililopita wa kuhusu raia wa kigeni wanaopiga kura Tanzania?
Na CDF, Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, raia wa Msumbiji ni raia wa Msumbiji, kama ilivyo raia wa Kenya ni raia wa Kenya, raia wa Uganda ni raia wa Uganda, na Burundi hivyo hivyo, na Rwanda hivyo hivyo. Okay. Ni kweli kwamba tunayo matatizo mipakani kutokana na mwingiliano wa jamii ambazo ziko pande zote mbili, na wakati mwingine zinazungumza lugha zile zile, kuweza kupambanua juu ya uraia wa wakazi hao. Lakini mkiwa makini, hili si tatizo, si tatizo hata kidogo. Ndio maana nilizungumza hapa mara mwisho nikasema kinachohitajika kwanza ni wakati wa uandikishaji, kuhakikisha kwamba wale wanaokwenda kujiandikisha maeneo yale ambako wanatoka, vyombo, jamii kwa ujumla wake wanakuwa na uhakika kwamba hawa wanaokwenda kujiandikisha ni raia kweli wanaotoka katika eneo hilo. Lakini pili, kutakuwepo na utaratibu vile vile ambao nilisema hapa vile vile wakati wa bajeti ya Waziri Mkuu. Tume walichofanya kwamba kila watakapokuwa namaliza uandikishaji, tusingoje mpaka tuje hatua za baadaye. Ile orodha ya majina ambayo yametokana na uandikishaji katika eneo husika, mapema kwa kadri itakavyowezekana iwekwe katika maeneo husika, ili watu waweze kupata nafasi ya kuyapitia, kujiridhisha kama kweli Bwana Pinda huyu anayesomeka hapa ni raia kweli wa hapa, mbona najua huyu anatoka Malawi na si raia wa hapa. Kwa sisi tunachofanya serikali, tunafanya kazi kwa karibu sana na tume, lakini tumewaambia vile vile kwamba mara orodha ile itakapokuwa imekamilika, basi sisi tutaviagiza wa viongozi katika maeneo husika wawaombe watu sasa wapitie ile orodha kwa umakini mkubwa, kujiridhisha tu, sababu wanajuana katika ngazi nyingi za vijiji, na kwa hiyo kupunguza uwezekano wa mtu kutumia haki hiyo wakati si raia. Na hili utaliona litakuwa ni jambo la msingi sana, hasa maeneo ya Karagwe, maeneo ya Kigoma ambako mwingiliano ni mkubwa zaidi.